Good morning mtazamaji, hii ni Ayo TV, karibu nikufahamishe zile habari kubwa ambazo zimeandikwa na magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Mimi ni Bakari Chijumba na tuanze na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Gazeti la Mtanzania lenye inaandika mawakili waja na hoja tatu kuiokoa ndege Afrika ya Kusini. Wakili adai Kabendera kapooza akiwa gerezani. Viongozi wataka uamuzi mgumu uchukuliwe kusimamia rasilimali. Lakini pacha wa Kagera walioungana watenganishwa kwa shilingi bilioni 1.1. Upasuaji ulifanyika kwa saa 14 chini ya jopo la madaktari bingwa 35. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania wanaandika Aussems aibua jambo Simba, lakini Yanga kupanga mauaji ya Zesco Mwanza, mtoto wa Enric afariki dunia. Upande wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania kama unavyoonekana mtazamaji, na ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kuna gazeti la Mwananchi wenye naandika mapambano yaanza kotini kuikomboa ndege ya ATCL. Wakili aomba koti itoe kibali Kabendera apelekwe hospitali. Lakini kingine ambacho kimeandikwa na gazeti hili la Mwananchi upande wa mbele unaandika marais wastaafu Afrika watoa mapendekezo 6 zijue sababu za Miss Tanzania kutamani kuwa daktari. Upande wa nyuma gazeti hili la Mwananchi unaandika kikosi cha wa kimataifa Taifa Stars kinaiva, homa mpya Simba Yanga. Upande wa mbele wa gazeti la Mwananchi na ule upande wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Tunaona gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Inaandika IGP asema tumejipanga uchaguzi wa mitaa. Watendaji wakutana kujadili mfumo wa haki jinai. Serikali yafuta miliki mashamba 3 Mkomazi. Mkapa ataka Afrika ilinde rasilimali zake. Lakini kampuni mbili za Japan zataka kuwekeza gesi asilia hapa nchini Tanzania. Upande wa nyuma gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania linaandika ushindi wa mpa jeuri Aussems, lakini Yanga yafuata makali Mwanza. Wanariadha Tanzania wachemsha michezo Afrika. Hazard ndiye mchezaji bora UEFA ndogo. Ndayiragije aleta matumaini mapya Taifa Stars. Upande wa mbele wa gazeti la Habari Leo kama unavyoonekana, na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo. Tuko gazeti pia la Uhuru. Gazeti la Uhuru linaandika Mufti Zuberi aingilia kati, apaza sauti ndege ya Tanzania irudishwe. Ziara ya Dr. Bashiru yaanza kuwatikisa wapinzani Dar es Salaam. Kikongwe miaka 101 awekewa kifaa cha moyo Muhimbili. Serikali yaanika fursa kibao za soko mazao ya kilimo. Lukuvi yatangaza kufutwa kwa maelfu ya ekari za ardhi. Upande wa nyuma unaandika mastaa Simba wa mchefua Aussems, Boxer kurejea Yanga, Sevilla ishukuru Uhuru Media Group, Lukaku apewa mwongozo mzito Inter. Upande wa mbele wa gazeti la Uhuru na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru. Kuna gazeti pia la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu linaandika aliyeua mke aadhibiwa kusafisha hospitali. Ulimi wa RC Chalamila hatari, hamasisha mauaji ya vibaka. IGP Sirro, Chadema, LHRC wang'aka, JPM atishwa mzigo. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 4. Mawakili wanane wapigania ndege yetu. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 5. Lakini Boko aleta matumaini mapya, Aussems alia na mabao. Upande wa nyuma unaandika Yanga ya mshangaa Mwinyi Zahera, Mashauzi yaiteka Mwanza, matumaini medali ya Africa Games ya Utambawa. Lakini Boko aleta matumaini, Aussems alia na mabao. Huu ni upande wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima, na huu ndio upande wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuko na gazeti pia la Nipashe mwanga wa jamii. Wenye naandika dead matatani kwa upotevu wa bilioni 5. Wamo pia watumishi 52 wadaiwa kujilipia mamilioni kwa vituo hewa vya uchaguzi. Ofisi ya Rais yasema, inapatikana kwa ndani kwenye ukurasa wa pili. Udhibiti ugonjwa wa Ebola kwenye mipaka waimarishwa. Kabendera adaiwa kuugua akiwa gerezani, lakini Muhimbili aweka rekodi mpya upasuaji wa moyo. Upande wa habari za michezo hapa kwenye ukurasa wa mbele zimewekwa kadhaa. Iko moja inasema Mavugo amfuata Msuva El Jadida, lakini milioni 100 Profesa J Kabipu P Funk kampigia. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii unaandika kuna swali kwa Brazil, ameweka alama kuuliza hapo na kusema hakuna na kiwango anachokionyesha Uhuru, mashabiki wasema wao atapotea kote. Lakini Ronaldo Messi kula chakula cha usiku pamoja. Ukurasa wa mbele kama unavyoonekana gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii na ule upande wa nyuma gazeti hili. Tuko na gazeti pia la Bingwa, gazeti la michezo hili la burudani. Inaandika Ausam acharuka Simba, mapro wawili kung'oka Msimbazi kisa Miraji. Mkenya airahisishia kazi Yanga, jembe kutokea Uingereza latua Lwandamina kazi anayo. Lakini Kashasha awachambua wa Brazili Simba. Mechi hizi za kukosa si za kukosa ligi ya mabingwa, zimewekwa mechi muhimu ambazo zinapaswa kutazama. Wanyama mfuata Samatta Ubelgiji. Ronaldo asema huyu Messi nitapiga naye msosi tu. Upande wa nyuma gazeti hili la Bingwa yanaandika Man United Arsenal zapewa vibonde Europa, Hazard abeba tuzo Ulaya, Chances Sanchez asema atambulishwa rasmi Inter Milan, mwenyewe atema cheche. Ronaldo asema huyu Messi nitapiga naye msosi tu. Hii habari ya ukurasa wa mbele huu kama unavyoonekana na ule upande wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Kuna gazeti pia la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti yenye inaandika Kagere atamba eti Yanga nitawapiga mapema tu, au sema mshtukia Mkude Kapombe. Lakini Mbwana Samatta kuhamishia mabao yake Anfield kumkabili beki bora zaidi Ulaya. Kavila kisa penzi ajiweka pembeni na soka, lakini Dante Yanga ngoma ngumu. Upande wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti andika dili limetiki Neymar bado saa chache atue Barcelona. Bado saa chache Barcelona, lakini daunono la mpeleka wanyama Ubelgiji. Naam, ni gazeti ya Mwanaspoti tukamilishia habari kwenye zile habari ambazo tuko nazo kwenye upande wa zile habari kubwa kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo, na kusisitiza ama nikukumbushe kutembelea kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia Millard Ayo. Tuko pia kwenye YouTube, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia kutembelea millardayo.com. Kutakia weekend njema.